A woman was last night stabbed to death allegedly by a man she had spent the night with in a club in Isiolo town. A barmaid also sustained serious injuries as she attempted to rescue the victim who was being attacked by the man. The woman is currently recuperating at a nearby private hospital in the town. Witnesses say the attacker stabbed himself several times in a suicide attempt, but was rescued and rushed to hospital in a bad condition. The identity of the couple is still unknown.
Sasa nilipofika kazini asubuhi, nikakuta hao watu wawili wameketi hapo wakikunywa pombe, wakaanza kuitisha chips hapa. Mama akachukua chips akawapelekea. Saa hiyo wakaanza kucheza mchezo ya miguu namna hii namna hii. Nikasema ala, huyu Msomali anakuwa mjinga, nini inaendelea hapa? Nikachungulia, nikaona ni watu wa kabila moja, siwezi nikaingilia. Kumbe hii jamaa alikuwa na kisu kwa suruali, sikuona. Sasa nilikuwa nataka kuokoa msichana, vita ile ambayo ilikuwa pale, nikaona ni kitu moja nisiingilie, nikakuja. Wenzangu wakaenda wakachungulia. Jamaa anaanza kudunga dunga watu wa baa.
Ilikuwa kitu saa 1 hivi. Msichana mmoja wa mwenye anafanya restaurant waiter ndiye aliweza kudungwa na kisu akatoroka. Huyo mwingine akadungwa akakufa, kijana naye akajidunga.
Wenye baa wangekuwa na security nzuri, mtu hangeingia na silaha kwa baa. Kwa hivyo wenye baa tunaomba waweze kuwa wanaweka security tight ili mtu akiingia pale asiingie na silaha yoyote.